Karibuni kwenye mkutano wetu huu mfupi ambao ni makhususi kwa ajili ya kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Awali ya yote, tupende kutoa taarifa rasmi juu ya muda na tarehe ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos utapigwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10, siku ya Jumapili, muda ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex kule Mbande Chamazi. Kwa hiyo wanasimba rasmi waelewe hivyo ya kwamba mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Lakini kwa nini saa 10? Wapo wengine ambao wanajiuliza Azam Complex inaruhusu kuchezwa muda wowote, kwa nini Simba tumechagua saa 10? Tangu tumeanza msimu huu wa mashindano, mechi zetu zote ukitoa zile za Tanga za Ngao ya Jamii, mechi zetu zote tumecheza saa 10 kamili jioni. Ukianza na mechi ya Mtibwa ilikuwa saa 10, mechi ya Dodoma Jiji ilikuwa saa 10, mechi ya Coast saa 10, hata mechi ya Power Dynamos ya pale Ndola Zambia nayo vile vile ilikuwa saa 10. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu wana ile climate ambayo wameshaizoea ya saa 10. Kwa hiyo kuwabadilishia ghafla kuwapelekea saa 1 inaweza ikatupa tabu sisi wenyewe na tukaanza kujikaba. Kwa hiyo tumeweka muda ambao tayari wachezaji wetu wameshauzoea kwenye saikolojia na kwenye miili yao, lakini itakuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu ni kazi na Azam Complex lazima tukubali ya kwamba ni mbali. Kwa hiyo ukiweka mechi saa 1 mpaka kufika nyumbani, kama mtu ametokea Tegeta, ametokea Bunju, maana yake atafika si chini ya saa 4 saa 5 usiku, na kesho yake anatakiwa amke akajitafutie riski. Kwa hiyo tayari huyu mtu umeshamnyima haki yake ya kupumzika. Kwa hiyo tumeweka saa 10 ili mechi imeisha saa 12, mtu amejitafuta mpaka saa 2 kafika nyumbani, anapumzika, anajiandaa na Jumatatu yake kuelekea kazini. Ndio sababu kuu ambayo zimetufanya tuweke mechi yetu hii saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kuelekea katika mchezo huu ambao ndio mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii na ndio mchezo wenye hadhi kubwa kwa weekend hii na ndio mchezo maarufu kuliko michezo yote weekend hii na ndio mchezo unaofuatiliwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii kwa sababu nyingi, lakini mojawapo ni mchezo ambao matokeo ya awali yanatengeneza hamu kubwa katika mchezo wa marudiano. Kila mmoja anataka kuangalia nini kitatokea. Je, Power Dynamos ataweza kumzuia Simba siende kwenye maisha yake ya kawaida kwa maana ya hatua makundi, ama Simba ataendeleza ubabe wake wa kwenda hatua ya makundi? Lakini ukubwa wa Simba Sports Club ndio ambao unaofanya mchezo huu uwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo mchezo kati ya mnyama Simba Sports Club na Power Dynamos ndio mchezo namba moja wenye mvuto barani Afrika. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo, ndio mchezo wenye mvuto zaidi, watu wote wanasubiri kuuangalia.